Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza sababu zilizotufanya tusiwe na usemi, tukaeleza kwamba ni unyonge, na tukawa tueleza sababu zenye kuleta unyonge, na leo tuthibitisha unyonge unaletwa na mwanadamu kufuata matamanio yake, ittibaul hawa, kwamba nafsi yake inavyompelekea ndivyo anavyokwenda. Kwanza ufahamu, unapofuata matamanio ya nafsi yako hukupelekea kwa yule ambaye kwamba ni mjuzi kuwa na kibri, kwa yule ambaye kwamba ni hakim kuwa na dhulma, kwa yule ambaye kwamba ni mcha Mungu kuwa na riaa, na yule ambaye kwamba mwenye kufanya ibada kuwa na masala ya bid'a. Na ufahamu ya kwamba kufuata nafsi yako, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekataza katika Al-Quran, fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu wa in talu au tu'ridu fa inna Allaha bima ta'maluna khabira, kwamba msifuate matamanio yenu mkakataa uadilifu, na munapopinga au munapobadilisha ukweli na mukakataa ukweli, mfahamu Mwenyezi Mungu anaona yote mnayotenda. Kisha ufahamu kwamba Allah Jalla Jalaluhu asema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala sam'i ala ilmin wa khatama ala sam'i wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allahi afala tadhakkarun. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametukataza kijumla kufuata matamanio ya nafsi yetu, kwa sababu mwanadamu anapofuata matamanio ya nafsi yake huwa mnyonge. Ndio maana Ibn Taymiyyah katika maneno yake asema, man qaharahu hawahu dhalla wa halaka wa bada, mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake au nafsi yake ikamshinda akawa anaifuata nafsi yake, huwa ni mnyonge. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika maneno yake asema, likulli abdin bidaya wa nihaya faman kanat bidayatuhu ittiba'u al-hawa kanat nihayatuhu adh-dhulla was-sighar. Mwanadamu yoyote ana mwanzo na mwisho. Yule ambaye anayefuata mwanzo wake ikiwa ni kufuata matamanio yake, basi mwisho wake atakuwa ni mnyonge na mdogo. Kwa maneno haya ambayo tumezoyatoa, ni ufahamu Muislamu ya kwamba unyonge wetu umekuja kwa kufuata nafsi yetu kile ambacho kwamba kinachotaka, na tulipofanya au tulipofuata nafsi yetu kwa kile kinachotaka, ikapelekea leo tukakosa sauti, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatufanya wanyonge kwa kule kufuata kwetu nafsi zetu. Tunalolisema halisikizwi, tunalolitenda haliwi. Kwa hivyo wakhalifi nafsa washaitana waasihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahim, tukhalifu nafsi zetu, tushindane na nafsi zetu, japokuwa nafsi zetu hutuamrisha mema maovu, wama ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisu, ili tuweze kuwa ni watu wa kusikika na watu wenye tisho katika hunu ulimwengu. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.